Naitwa Juma Abdul Jafari Mnyamani. Leo tuko hapa kuzungumza mawili matatu juu ya klabu yetu ambayo tayari tushaitumikia na mafanikio ambayo tumeshawahi kuyapata kipindi tuko tunacheza Young Africans. Mimi nilikuwa kapteni kipindi Cannavaro ndo alikuwa ameniachia kitambaa cha kapteni ambacho nilikuwa nacho mimi pamoja na ndugu yangu Kevin Wandani tukisaidizana pamoja na Haruna Niyonzima. Kitu kikubwa ambacho ningeweza kukikumbuka kipindi ambacho mimi niko pale captain wa timu ya Young Africans ni siku ambayo tunajiandaa kucheza mechi na Al Hilal Al Ahly ya Misri, mechi ambayo tulikuwa tunacheza Taifa. Asilimia ya watu wengi waliamini kwamba ule mchezo sisi tutapoteza, ni kutokana na ubora wa kikosi cha Al Hilal Al Ahly na watu ambao kwa kipindi kile walikuwa nao. Lakini kitu kikubwa sisi kama wachezaji na sisi tukiwa kama viongozi wa wachezaji, siku moja kuelekea kwenye mchezo walikuja viongozi. Nadhani hii ni tamaduni ya viongozi katika kuja kuangalia hali ya wachezaji wao, kuja kujua wachezaji wao wanaendeleaje na wamejiandaa vipi dhidi ya mchezo. Tukiwa kama makapteni tulisimama katika hali ya kuongea kwa ujumla, kupitisha ujumbe kwa viongozi. Tukiwa kama makapteni tukaongea kwa ujasiri mkubwa kwamba jeshi langu liko limekamilika na kila mchezaji ana hali ya mchezo wa kesho, na kitu kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunakiomba kutoka kwa uongozi wetu, mtombee dua pamoja na mashabiki. Lakini uongozi technical bench ilishamaliza kazi yake kwa wachezaji, imebaki ni kazi ya sisi wachezaji kuweza ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu hapa nyumbani ili tuweke timu katika hali nzuri, ambapo hata katika mchezo unaokuja tukiweza kupata hata sare inaweza kutusaidia kuvuka hatua ya makundi. Siku yenyewe ambayo siku ya mchezo ambayo siku ya
Bonus waliweka viongozi, waliweka bonus hiyo siku.
of course viongozi mara nyingi huaga katika michezo mikubwa, hata hii michezo mingine midogo ni kawaida yao, na kwa timu kubwa kama hii ya Young Africans viongozi ni kawaida yao kuweka bonus, lakini bonus zenyewe zinawekwa ni kutokana na michezo yenyewe husika. Mnaweza mkacheza labda na Kagera, anaweza kuambia bwana leo bonus iko kiasi hiki, lakini kuna ile michezo mikubwa bonus zao zinakuwa kubwa zaidi. Siku ya mchezo wenyewe asubuhi, baada ya chai, wachezaji tukaitana kwamba leo tunakwenda kucheza mechi ngumu, na ni mechi ambayo kila mchezaji ana uwezo wa kujitangaza mwenyewe binafsi yake. Kwa hiyo tupambane kwa ajili ya timu, pia pambana kwa ajili ya mafanikio yako mwenyewe binafsi na kujitangaza. Kweli wachezaji baada ya kuitana, baada ya kuambiana vile, kila mchezaji akawa ameingia na morali mkubwa. Muda ulivyofika uwanjani, kile ambacho tulichokiongea ndio kitu ambacho tumekipeleka uwanjani. Tulipambana mpaka tone la mwisho, na kweli Mwenyezi Mungu alisaidia, tukaweza tukapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Ahly. Hivyo. Yes.
Usajili gani uliwahi mpaka kubadilisha?
Of course mimi kwangu mimi naweza nikaizungumzia kwa tofauti kidogo, kutokana kwamba alikuja mchezaji mmoja hapa anaitwa Vincent Bossou. Vincent Bossou alikuja hapa, viongozi walikuwa wanataka wamsainishe, lakini walikuwa wanataka kwanza kumwangalia. Lakini Bossou baada ya kujua kwamba viongozi wanataka kumfanyia kama trial, yeye alikataa. Baada ya kukataa, viongozi wakaona ni muda sahihi, tumpe tu nafasi asaini, kama mchezaji mzuri atatusaidia. Wakampa nafasi. Timu iko Mbeya, tunajiandaa na mchezo muhimu. Nadhani tulikuwa hatujiandai na mchezo, tulienda kuweka kama camp nadhani. Bossou amefika pale siku ya kwanza amekuja training. Kiukweli hakuna mchezaji yoyote ambaye waliweza kuamini kama yule jamaa angeweza kutusaidia, kwa sababu alikuwa hana fitness ya miguuni kwake, hana match fitness ya game. Yani ni mchezaji ambaye kila mchezaji alikuwa baada ya mazoezi kuisha, kila mtu alikuwa anaongea lake. Lakini unajua mcheza mpira siku zote, na mtu ukipewa dhamana ya kiongozi, unaweza kukuta watu wanaongea kitu labda huyu bwana hana kitu, hawezi kutusaidia. Lakini kwa sisi ambao tumepewa dhamana ya unahodha, unaweza ukafika pale ukasema hamna, vitu kama hivi vinatokea. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaenda sehemu hujacheza mpira muda mrefu, ukaenda sehemu watu wakakupokea tofauti, Lakini talenti yako wewe mwenyewe unaifahamu kwamba wakikupa muda unaweza kuja kuonyesha kitu kikubwa sana. Kweli tukawa tunawaambia anaweza kuwa mchezaji mzuri. Baadaye hapa kati ya Cannavaro, Kevin Yondani, mmoja wapo hapa akampisha huyo mtu. Kweli baada ya kuongea, uzuri alikuwa anakaa na Dida. Dida baada ya kuwa anakaa naye room, walipokuwa wanazungumza, akawa anamwambia matatizo yake, amekaa muda mrefu miezi 6 kucheza ligi, mwaka mzima kucheza ligi, kwa hiyo miguuni yani ile hayuko fit kabisa. Kwa hiyo Dida alichokuwa anakifanya, anamchukua asubuhi, wanawahi training, anamfanyisha mazoezi ya viungo, kunyosha ili kuweka mwili wake sawa. Timu tumerudi hapa Dar es Salaam kambini kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Dida akawa anamchukua anampeleka beach katika hali ya kumweka vizuri sawa. Bossou alivyokuja kukaa sawa, kila mtu alikuwa aamini kile ambacho Bossou anachokifanya, na kila mtu alitamani kucheza na Bossou kwa sababu alikuwa kama ni kiongozi pale uwanjani. Ni kiongozi, sio kama kiongozi, na alikuwa yani zaidi ya mimi kapteni ambaye nipo pale uwanjani, kwa sababu nilikuwa namwangalia ni jinsi gani alivyokuwa anaweza kuisoma timu yetu ilivyo, timu inaposhambulia, timu inaposhambuliwa, jinsi gani alivyokuwa anatoa maelekezo pale uwanjani, kila mtu alikuwa anatamani kucheza naye. Kwa hiyo sisi kwa upande wangu mimi kama kapteni nilijifunza kitu kikubwa sana. Mtu anaweza akaja akawa hana mazoezi, hayuko fiti, hajacheza ligi, usimdharau kwa muda ule, mpe nafasi, mpe muda, anaweza kaja kuwa msaada huko mbeleni. Mpaka Bossou anaondoka hapa Young Africans, hakuna mshabiki wa Yanga, hakuna kiongozi wa Yanga alikuwa atamani kumuona Bossou akiongeza tena mkataba na timu hii. Bahati nzuri kitu kikubwa alipata ofa na alipata ofa kupata changamoto nyingine. Yanga ikamruhusu akawa ameenda. Mechi ambayo naweza nikaizungumzia ni mechi ambayo tunakwenda kutoa sare 2-2 na Simba. Kipindi cha kwanza tunafungwa goli 2, lakini ni mechi ambayo kiukweli ilikuwa inahitaji kapteni uongee zaidi na refa na pia uongee na wachezaji wako katika hali ya kutuliza ile pressure, kwa sababu of course wenzetu wameshatutangulia goli 2. Sasa je, tunafanyaje kipindi hiki cha pili kuweza kuzirudisha zile goli 2? Ni kukaa na wale wachezaji kwamba hawa jamaa wametutangulia sisi goli 2, kwamba na sisi tuna uwezo wa kupambana tukapata hizo 2 kipindi cha pili, na pia inawezekana tukapata hata goli la 3, lakini tunapaswa kitu kikubwa zaidi ni kutulia. Tusianze kuwa mark, tusianze kupanic, tutajitoa kwenye mchezo, tutashindwa kufanya kile ambacho sisi wenyewe tunastahili kwenda kukifanya uwanjani. Na pia uwanjani mwamuzi unajua naye binadamu anakosea. Kwa hiyo katika kukosea kuna muda unamfuata, unamuelekeza mwamuzi. Sasa unajua mechi ya dabi mwamuzi unaweza ukamfuata, unaweza ukatoka nyuma kwa sababu mimi ni nafasi yangu ya nyuma, unaweza ukatoka kwa spidi kwenda kumfuata mwamuzi, kumwambia mwamuzi ulichokifanya si sahihi. Lakini yeye akachukulia kwamba umekuja kama kumwacha kwa sababu ile spidi yako ulokuja nayo, yeye akahisi kama umekuja kumwataki. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo ndio vilikuwa vinasababisha sana maamuzi. Sometime anaweza akaja kapteni, umekuja kama umekuja kwenye attack, anakupa kadi ya njano, lakini pia akikupa kadi ya njano still wewe uache kumwambia, kwa sababu wewe unapambania wachezaji wako na unapambania usawa, kwamba refa achezeshe usawa. Lakini kitu kikubwa ambacho nachomshukuru Mwenyezi Mungu, tulirudi vyumbani kipindi cha kwanza wenzetu walikuwa wanatuongoza, turudi vyumbani, mwalimu akaongea na wachezaji na pia sisi kama wachezaji tukaitana pale tukaongea kile ambacho kinachostahili kuongea. Of course tukarudi uwanjani tukawa tumerudi katika hali nyingine na hali mpya, na Mwenyezi Mungu alitusaidia ule mchezo tukasawazisha matokeo yakawa 2-2.
Only on Yanga TV.